Kweli wewe ulikuwa una mahusiano na Harmonize?
Hapana. Ni kitu ambacho hakijai kitokea.
Na ilikuwaje sasa? Kwa sababu watu walifika mbali, ujue nikilete sasa kama ilikuwa sio kweli, watu wakasema kwamba wewe umeondoka pale ulikuwa na mahusiano na bwana Makonde, Anjella kaondoka pale, mara sijui alikuwa na mimba ya Harmonize ikaharibika. Hizi stories zilikujaje hata watu wakafika huko?
Kwani kina Cheed waliondoka walikuwa na mahusiano gani? Ni jambo tu la biashara. So hilo. Hayo ni mambo tu ambayo yametokea na watu wanaongea tu. Unajua huwezi kumzuia mtu kuongea ambao anajisikia. Yes, kwa sababu nyinyi hamkunisikia mimi nikikiri hilo na mimi ndo ninasema kwamba hakukuwa na jambo kama hilo. Yeah.
Uongo upuuzwe.
Upuuzo kabisa.
Na kuhusu Dulla Makabila naye nasikia ulipotoka Konde ukajiacha sasa ukaenda kujifungia na Dulla Makabila sehemu
Hayo mambo tena ya mtandaoni, tena hayo ndio uongo kabisa. Hayo.
hata ya Konde.
Bora hata hayo kusema watu wameunganisha story, lakini ya Dulla ndo kabisa sio. Hamna kitu.
Sasa una mahusiano na nani? Kwa sababu watu wanakuingiza huko kwa sababu hawaoni pia hizo taarifa. Kwa sababu kama hivyo Konde umesema sio kweli, Dulla sio kweli. Nani sasa hapa?
Siku nikiamua kuweka mahusiano yangu wazi, mtaona.
Ilikuwaje watu wakasema sasa una mahusiano na Dulla, watu hata hawajawahi kuwaona sehemu yoyote ile?
Ndo hapo sasa, ndo maana nasema kwamba mtu hawezi kumzuia cha kuongea. Mtu anaongea anachojisikia.
Wewe story gani umekutana nayo ya kuhusu wewe na hujafurahishwa nayo? Yani uliona kabisa kwamba da, mbona huku tena Anjella mimi?
Zote. Zote kwa kweli. Zote ambazo mlikuwa mnazisikia. Mimi unajua jambo yani kama jambo sio la kweli siwezagi kukaa kujibu kwamba sio la kweli. Yes, ila naweza nikatoa tu ishara fulani kwamba hili jambo a a. Lakini hivi hivi nakaushaga tu kimya. Mimi naonaga ukimya ndo silaha yangu. Yeah.
Una lipi la kuambia mashabiki zako ambao walikuwa Konde Gang inabidi wahame kabisa? Wasijue kama wewe utarudi. Kuna watu wanahisi labda utarudi, labda lolote linaweza likafanyika.
Kwa sasa hivi nataka nipambane mwenyewe kwanza. Yes, nataka nipambane mwenyewe kwa sababu Mungu aliniweka pale na akanitoa, basi siwezi jua mbele yangu kuna nini. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba sasa hivi nitarudi, a a. Nataka nipambane kwanza mwenyewe.
Tajiri gani?